Mawili matatu ndio tunaenda mwisho wa mwaka 2017. Sasa kama tunaenda kumaliza mwaka 2017, nikawa ni vizuri tuzungumzie yale ambayo tumeyaona 2017 ili tunavyoingia 2018 twende na mtizamo gani na twende na nini na mwelekeo gani kwa 2017. Tunamalizia huu mwaka, naomba hapa nitoe onyo kali. La kwanza, ninaomba kwa kumalizia mwaka huu wananchi wote tusherehekee kumaliza mwaka huu kistaarabu. Kusiwepo na watu wanaochoma tairi, kusiwepo na watu watakaofunga barabara, kusiwepo na baruti zote zitakazopigwa. Watu washerekee kistaarabu, washerekee kwa amani, kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye. Lakini nimalizie kwa kumalizia kwa hili katika hili ni swala la niwaombe wazazi wasiwaruhusu watoto wao kwenda beach kufanya masuala ya uhalifu, kufanya masuala ambayo yanakiuka maadili ya nchi yetu. Na watu waende beach wakiwa wamevaa kistaarabu. Kwenda beach sio lazima uvae kihuni, unavaa nusu uchi, hapana. Kwendeni beach kistaarabu na ukiwa umevaa vizuri katika mavazi ambayo ndiyo hasa inakubalika kwa Mtanzania wa sasa. Kwa upande wa shirikishi, nadhani hilo nilisema hivyo na niamini kwamba ulinzi tutaimarisha katika hilo. La pili, naomba nizungumzie mapato ya manispaa. Nizungumzie mapato yetu ya manispaa. Napenda niseme kwamba nazungumzia mapato ya manispaa kwa maana mapato yetu ya ndani. Mapato yetu ya ndani. Tulipanga nini? Tuko wapi? Kwa mapato yetu ya ndani kwa kipindi cha Julai mpaka Disemba tunayoimaliza sasa, bajeti yetu ni bilioni 19 tulikuwa tumeipanga. Na hii nataka wajue Watanzania hapa kwamba tunapanga hii bajeti ni kwa ajili ya maendeleo yao. Leo nafikiri mnaona jinsi Temeke inavyobadilika. Tunataka tuitoe kwenye vumbi tuilete kwenye lami. Tutoe muonekano wa zamani wa manispaa ya Temeke tulete katika muonekano mpya. Sasa hizi yetu tulizopanga ndizo ambazo zinatakiwa zibadilishe Temeke yetu. Leo mnaona mfano pale Kijichi tuna barabara za lami tunajenga. Tunajenga pale kituo cha afya kikubwa kabisa pale Kijichi ambacho karibu kitaanza kutoa huduma. Tuna zahanati pale ya Charambe iko pale. Zote hizo ni pesa zetu za ndani. Tunaweza kuna barabara tunatoa vumbi, barabara ya Sandali mnaiona. Mnaona mitaa mingine tunavyoendeleza. Na sasa hivi tuko katika hatua ya kumalizia barabara zingine. Kwa nataka muone kwamba maendeleo haya tunayozungumza hatuwezi kuzungumza kama hatujawa na budget. Budget yetu ni bilioni 19. Sasa mpaka ninavyokuambia leo hii tumeshakusanya karibu bilioni 14. Kwa bado hatujakufikia lengo hili. Na sasa hivi ndio tumemaliza robo ya pili, tunaingia robo ya tatu. Kwa maana nyingine tumemaliza nusu mwaka, tunaingia kumalizia nusu wa budget mwaka mwingine. Sasa kwa mwelekeo huu na watu wakijua hilo na kwamba vile vile katika maana nzima bajeti hii na kwa makusanyo hayo na katika kulipa ni uzalendo, basi nataka niwaambie ndugu zangu kwamba wajitahidi. Wajue kwamba tunalipa hivi na tunalipa hivi ni kwa sababu ya kwamba tunataka tuhakikishe kwamba tunaendelea kupata maendeleo kama yalivyopangwa na manispaa yetu. Manispaa inafanya kazi nzuri, inapanga. Lakini niseme kwa nini kidogo angalau tumekusanya, tumetumia mbinu gani kukusanya? Kwa sababu za tulizofanya pengine tukusanye vizuri hii. Zipo sababu nyingi. Kisababu ambazo tufanye hivyo ni kuimarisha ufuatiliaji. Tumeimarisha ufuatiliaji wetu, ukaguzi umekuwa ni mkubwa sana. Na huu mfumo wa kielektroniki umekuwa umetusaidia sana kukusanya mapato yetu. Lakini vile vile tumeimarisha msako kuhakikisha kwamba watu wanalipa kodi. Na hapa sasa ndipo ambapo nataka nitoe wito, na ndipo hapa nataka nijue wako baadhi ya watu ambao mpaka hivi ninavyokuambia, baadhi ya wafanyabiashara ambao wao wanakwepa kodi kwa makusudi.
Sasa nataka niwaeleze wale ambao wanakwepa kodi kwa makusudi, nasema ifikapo mwisho wa mwezi huu, ifikapo yani wawe wahakikisha kwamba wamelipa kodi. Nataka walipe kodi kwa maendeleo yetu ya Temeke yetu, na hii nataka mjue wazi kwamba tunafanya mambo yetu, tunasisitiza hayo. Nimeambia upande wa elimu ambayo madarasa, lakini katika elimu sasa hivi tunahangaika na madarasa, tunahangaika na madawati, yote ni hela yetu ya ndani ambayo inatakiwa ilipe kodi. Sasa tunataka tujue kwamba wote wanalipa kodi ni jambo zuri sana. Hapa naomba nisisitize kwamba niombe wafanyabiashara wote kwa ujumla wao na kwa unani wao wote kwa pamoja wahakikishe kwamba kwanza wasivuke 2018 na madeni, wote wakate leseni na wote walipe kodi na wote walipe ushuru mbalimbali. Nataka niwaambie, na hii naomba nielekeze kwa watendaji, nielekeze kwa watendaji wote wahakikishe kwamba tutaanza msako mtaa kwa mtaa, biashara kwa biashara, kuhakikisha kwamba una leseni, umelipa kodi. Tukikuta hujalipa leseni, kwanza tunakufungia, pili tunakuchukulia hatua za kisheria, sababu huna maana, utakuwa hauna uzalendo katika hili. Kwa hili tutakalo tunaifanya hilo ambalo tutakao tulifanya. Kwa nataka niseme tu kwamba kwa upande wa mapato, hiyo naomba nieleze kwamba watu waelewe, wafuate hayo maelekezo, wasichukulia hatua kulipa kodi, wajue ni uzalendo na ni kwa maendeleo ya Temeke yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, niseme baadhi ya maeneo ambayo yanakwepa kodi. Naomba maeneo haya kwa kabisa tunawasisitiza kupitia vyombo vya habari wahakikishe kwamba wanafuata taratibu. La kwanza, tunao watu, tuna stendi hizi bubu. Naomba stendi bubu zote kupitia vyombo vya habari vijisalimishe manispaa ili vipate usajili na viweze kulipa kodi ya manispaa yetu. Viko pale kama pale iko pale tunajua pale Kiburugwa pale pembeni mwa Dar Life pale, wako pale watu wote hao nataka wakishe mahala wana visajili vyo, vingine viko kule Mbande Kisewe, vingine viko hapa Tanzania. Wote hao nataka wafike mahala wenye stendi bubu wajisajili ili waweze. Ni chanzo ambacho tunadhani na tunafikiri sisi kitatupa jambo zuri zaidi. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo lingine ambalo nataka nizungumze la tatu ni kama nilivyosema, mwaka huu unaisha, kuna watoto waliofaulu kwenda sekondari, kuna watoto wameandikishwa kwenda shule ya msingi. Nasema mimi na manispaa yangu tumejipanga, tumeweka mazingira ambayo kila mtoto aende shule, asiwepo mzazi kumkwamisha mtoto, asiwepo mzazi kusababisha mtoto kuto kwenda shule. Ikifika muda tutafanya msako shule kwa shule kuangalia watoto wote walioandikishwa, watoto wote waliofaulu wako darasani. Sasa naomba mzazi usiyokumbana na mkono wa sheria kwa kitu ambacho wewe unaweza ukakifanya. Kwa hiyo hii ni pande hivyo kwa upande huu, lakini naomba nimalizie kwa swala zima la usafi wa mazingira. Ndugu zangu, nawashukuru Wanatemeke, tunaendelea kuimarisha mazingira. Nashukuru kitengo cha usafi na mazingira kinaenda vizuri, na wote ni mashahidi. Hapo mwanzoni kulikuwa na dampo pale Mwembe Yanga, ilikuwa ni tatizo kubwa kweli kweli, ilikuwa ni uchafu mkubwa, lakini nafurahi kwamba sasa hivi ndio limefungwa, hatuna dampo tena. Sasa hivi kila moja, kila kata ijipange kuhakikisha kwamba uchafu Temeke haupo, na nishasema Temeke bila uchafu inawezekana, na kama inawezekana basi watu wote wajipange kwamba uchafu unapelekwa moja kwa moja Pugu Nyerezi, ili kwamba watu waweze kupeleka uchafu. Nashukuru wanafanya hivyo baadhi, kuna kata inaenda vizuri sana. Sasa kata ambazo hazijajipanga zipange. Na hii idara hii ya afya nashukuru kwamba inaenda vizuri.
Na inafanya vizuri zaidi. Ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wanaTemeke, namalizia kwa kuwatakia heri ya mwaka mpya 2018, uwe ni mwaka wa mafanikio kwa kila Mtanzania, kwa kila mwanaTemeke, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii na tunalipa kodi ya maendeleo. Asanteni kwa kunisikia.